Oh, sawa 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 sawa. Nikubalie tu hata kama utainama, nimesema unasinzia kidogo, alafu utaamuka, tutaendelea tu. Hata ukisinzia mimi sina shida na wewe. Hata ukisinzia hakuna shida. Elda, tunaendelea. Bana wewe yao. So, kidogo tu tuendelee tu kidogo alafu.
But he snapped the thongs as easily as.
Soma 16, soma 16. Tunaenda haraka kidogo. Verse 16.
With such nagging, she prodded him day after day until he was tired to death. So he told her everything. No razor has ever been used on my head, he said, because I have been a Nazarite, set apart to God since birth.
Endelea.
If my head were shaved, my strength would leave me, and I will become as weak as any other man.
Hey, Delila chenye anataka ni Samson akue kama another man. Samson akue kama mwanadamu mwingine. Yaani uwe kawaida na hao wengine. Maana Samson ni mtu wa Mungu, hayuko kawaida na hao wengine.
Go.
Mtu wa Mungu hakuwagi sawa na wengine. Hata hao wenye wanafanya kazi nao kama hawajaokoka hauko sawa na wao, lakini wanatafuta wewe utoshane na wao. Lakini tunasema hapana, hatutatoshana na wao, hatutafanana na wao, hatutakuwa kama wao, tutakuwa tofauti. Maana Samson ni tofauti na wanaume wengine. Siku baada ya siku Samson, Delila alikuwa anaongea na Samson siku baada ya siku. Mwambie sasa, wewe unipendi, maana wewe hujaniambia mtu atakufunga aje ndio akusabudiu. Wewe unipendi. Mtu atafanya aje wewe kwetu mtu bure? Oh, yani nikikwambia venye utanifanya niwe mtu bure na kupenda.
Ndio nakupenda.
Basi kama hiyo ndio upendo sikwambii. Mtu akitaka kukuua, yani mama tu mzuri pale samahani, anauliza dadi, mtu yenye kuira akolari.
Akholari.
Sasa Samson alikuwa anaulizwa siku baada ya siku, Biblia inasema roho yake ikakufa.
Nakufa.
Yaani kuna maneno mengine mtu akikwambia siku baada ya siku, roho yako inafanya nini? Hebu chunga sana vitu vyenye unaongea na mtu wako. Siku baada ya siku vitu vingine vinamuua ama vitu vingine vinamuinua. Usiongee tu mambo yenye yataua roho yake. Alikuwa tu mtu mzuri lakini utaua roho yake. So the Delilah spirit, kila kitu, kila siku tu ni ile ile ile, alafu roho inafanya nini? Roho inakufa. Roho ikisha kufa, kuna kitu Delilah atafanya. Maana alikuwa anataka roho ikufe. 19.
Having put him to sleep on her lap, she called a man to shave off the 7 braids of his hair, and so began to subdue him,
Then he began to subdue him.
and his strength left him.
Anaendelea.
Then she called Samson, the Philistines are upon you.
The Philistines are upon you. Wachia hapo. Baada ya Samson kumwambia siri, akaenda kuambia Wafilisti wafalme, ameshaniambia sasa siri. Mara hii ya mwisho, kujeni tu mara hii peke yake. Ameshaniambia siri. Nimeshajua siri, ametoboa. Na wakati amewaambia, wakamwambia ni sawa, tunakuja na pesa. Enda danganya yeye alale. Na huyu mwanamke akaweka mtu tena kwa room. Kila wakati ako na mtu kwa room. Mtu amekaa pale na sijui alinyolewa na makasi na kisu na nini, lakini naona panga.
Mm.
Naona panga. Naona mtu amekaa na panga yenye imenolewa vizuri. Ako kwa room ya Delilah. Anakungojea wewe. Kuna mtu kwa room ya huyo mtu. Room kwa huyo rafiki mwenye anakuita rafiki. Kuna mtu kwa room yake, kwa roho yake. Anakungojea tu. Akishajua siri yako Delilah atatokelezea. Lakini bado hawezi tokelezea maana Delilah hajafanya ulale. Delilah akabembeleza Samson. Biblia inasema akamuweka. Mama Esther atasoma nisiseme. 19. Pewa mic haraka.
Naye akamlaza usingizi magotini pake, kisha Akamwita mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua.
Akaanza kusoma sawa. Mama, unaweza soma hiyo kidogo? Soma tu venye utasoma. Hiyo good news. Alafu soma haraka hiyo. Sikia tu.
She made him sleep upon her knees.
She made him sleep.
Ona knees.
Delilah alimfanya Samson.
Lala.
So kuna vile Delilah alifanya Samson alale. Hii nimesema on her knees.
Knees.
Hii nayo
Naye akamlaza usingizi magotini pake.
magotini bado imekubaliana. Alimfanya akalala mapajani. Sawa? On her laps. So Samson, sio Delilah alilala kwa mapaja ya Samson. Nisikilize vizuri. Sio Delilah alilala kwa mapaja ya Samson. Ni Samson alilala kwa mapaja ya Delilah. Na kuambia Samson, ukifika kwa mapaja ya Delilah ni Piriton umemeza.
Utalala. Utalala.
Then excess. Badala ya mbili umemeza tano.
Fanya ni moto.
Overdose. Delilah alihakikisha amepatia Samson overdose. Na kuambia Delilah akikupatia overdose kwa mapaja utangorota. Maana chenye Delilah anataka ulale. Wakati utakapolala utanyolewa, maana kuna mtu. Wakati utalala kwa maombi, lala ukijua kuna mtu kwa room. Ina room. Lala tu usiombe, lakini ina room kuna mtu napanga. Wacha Delilah kubembeleze. Lala Samson, lala. Samson macho inalegea. Macho yamekuwa mzito. Delilah anajua basi huyu amemeza ya kutosha. Kuna mtu nitamsignal. Nataka nihakikishe amelala ya kutosha. Delilah anajaribu kupiga piga yeye amoke, anajua hapana, huyu nimeweza. Na nikimuweza sasa wacha nimrudishe kwa mapaja. Samahani Waluya. Sasa naona kwa marango ka Delilah. Delilah nakulata kwa marango keke. Ba. Botsire. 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 Oh, aki iko na power. Wacha wakati mwingine tutasema the power of laps. Nguvu ya marango. Amarango kali na nguvu. Kaimbola kwa Manuloya. Amarango kali na nguvu katokoyomba Samsoni. Amarango kali na amani katokoyomba Samsoni. Samson ana amani lakini yola kwa marango na marakarula. Samson ana amani lakini yola kwa marango na irira. Haleluya. Samson alina amani lakini yola kwa marango ni yeibirira. Amarango kanyala kuchira Samson paka yeibirire. Na marango kachira Samson tsingufu titia. Tongeshe haya na marango. Na marango kalatia. Kala kula. Yanga tsoparo lano ka borshina karno nyo sinjira kan sawa sinjira kuinyira kano chira.
Marango.
Mapaja yako na nguvu na mapaja yameangusha magorofa huku nje. So Samson, Delilah akajua huyu mtu akishaniambia siri, the next thing ya mimi kufanya ni kupatia yeye overdose, alale anyolewe. Maana sio Delilah atamnyoa, mnyoaji yeye yuko. Delilah ni mbembelezaji. Angalia hicho chenye kinakubembeleza. Chenye kinakubembeleza ndugu yangu. Chenye kinakubembeleza usitafute Mungu. Chenye kinakubembeleza usiende kwa kanisa. Chenye kinakubembeleza wewe usiombe. Wewe huyo ni adui. Toroka asubuhi, maana usipotoroka utalala, na yule aliyelala amuke haraka. Oh, hallelujah. Nisikia mtu akasema, Wakambanga wasayanga lano shiwatye luwembanga shichira ni shamarango. Mwasayanga tuliambiwa na elder mahali, tulienda huko Vihiga, tulienda Vihiga tukaambiwa na elder huyu na mwanaume mmoja huko, mwenye huyo mwanaume aliambia mke wake, mke wake aliambia huyu, sasa umeshajua ni nani alisema. Mke wake aliambia huyu, hiyo kanisa yenu ni mzuri, lakini kuna mambo mawili matatu. Mke wa pastor hashuki, alafu mkiombea tu mtu anapona, mkiombea tu mtu anapona. Sasa anaogopa kukuja kwa sababu ukiombea mtu anapona, anapona. Sasa mume wake ndiye alituambia huko. Sasa huyo ameshaelewa ni nani na mwingine. Hata huyo ameshaelewa ni nani naongelea. Akasema hiyo kanisa hata walikuwa wakileta hata maiti, wakileta mtu ameisha namna gani?
Anaamuka.
Anaamuka. Anaamuka. Na ni kweli watu wameamuka hapa wengi sana. Wenye wametolewa sijui Sabatia, wenye wametolewa wapi, Ulunza, wenye wametolewa huko Kodiaga, watu wameletwa hapa, wananuka kama kitu kingine, wanaamuka wanaenda kama ni wazima.
Wengi.
Hiyo ilikuwa, lakini hiyo nguvu anasema mlikuwa watu 1 2 3, lakini sisemi mwingine. Mbona siku hizi hata ukiletea sasa moto anakuambia kwa imeshina cha marango. Haleluya. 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 Mapaja imeharibu, nguvu inatoka, lakini hiyo nguvu inarudi tena. Hiyo nguvu inarudi tena. Watu wanapona, watu wanafunguliwa, watu wanainuliwa, watu wanajazwa, watu wanatumika, watu wanabarikiwa. Glory. Haleluya. Wakupanga kimo na ulai wa makana. Lero alishina amarango. Haleluya. Haleluya. Mapaja ndio inafanya. Mapaja ndio inafanya. Amuka toka kwa mapaja. Amuka toka kwa usingizi. Ulikuwa unaimba vizuri, wakati ukianza kuimba unasema koo imekataa. Sio koo imekataa, ni mapaja yamekataa. Oh, haleluya. Ulikuwa unaweza kuhubiri vizuri, sasa hauwezi kuhubiri. Ni nini inafanya uweze kuhubiri? Mapaja imekutoa kwa kuhubiri. Toka kwa mapaja, rudi kwa kuhubiri. Haukuitiwa mapaja, haukuitiwa mapaja, haukuitwa kwa ajili ya mapaja, uliitwa kwa ajili ya kuhubiri. Marango kainya banji kukamba. Marango kainya banji kukuimba. Samahani watu wenye wanatoa kwa kisiwa cha Comoros. Nitarudia. Marango kainya kubandi kukulola. Yenye Musa anataka kulola bintu. Samahani, akiingia kwa kuomba anaanza kuonyeshwa vitu. Mungu anamuonyesha picha, lakini raundi hii hawezi ona kitu, maana alikulako kwa mapaja. Toka kwa mapaja wewe. Toka kwa mapaja, Mungu akupiganie. Toka kwa mapaja, Mungu akutetee. Hiyo kesi yenye uko nayo, Mungu anangoja tu uachane na mapaja, hiyo kesi anaimaliza. Asante, kaa chini kidogo, niko huko. Huko. Asante. Haleluya. Haleluya. Mama Ruth, naipata, sio message ya leo, ya katikati ya wiki tutakupea tu kidogo kidogo. Na napeana maana wenye wametangulia au wakupeana yote. Sawa? Sasa wakati Samson ananyolewa na huyo mwanaume mwenye ako kwa inner room, the secret room. Sasa Delilah anamuuliza Samson, Samson. Anamwamshia kwa mapaja, Samson, Samson. Samson. Adui ndio hao wanakukujia. Adui. Maraka. Maraka. Singozi anakasema malisheki. Alikata. Hata nguo hakuna. Nywele hakuna, nguo hakuna. Ana una nywele hata na nguo. Nywele hakuna, nguo hakuna, nguvu hakuna. Haleluya. Covering hakuna, Strength hakuna. Tena tukienda pale mbele tena vision hakuna. Unabaki tu hapo. Yaani mtu mwenye hana vision, hana hata maono kwa familia yake. Mundu nuli ulianza kula January mpaka December hana maono. Hana macho ya kuona hii familia inafaa nibadilishe 1 2 isonge pale. Hana maono, mwanaume yuko tu. Mapaja imefanya maono imeisha. Akipata pesa badala angenunulia watoto chakula ama mavazi ama kulipia karo ya shule, akipata pesa anaona mapaja, na mapaja anafanya macho haioni. Kwa hivyo ukiona haoni, macho haiko. Kata Samson baada ya kuamshwa basi anapata, anafikiria ataamka kama kawaida. Kujaribu hata huyu mmoja peke yake hawezi. Wafilisti wengine wakaingia, wakamshika, wakamfunga, wakampeleka Gaza asiage ngano. Sasa hiyo kama mwanamke kamekula zake, kamepata 11,000 ama 10 na ngapi hapo, 11 11 11, 15,000 zake, ako na mshahara. Maana yeye aliona pesa, yeye hakuona ndoa. Aliona pesa, hakuona mapenzi. Aliona pesa, hakutaka kutunza ndoa ama mapenzi. Wamesema hapa kuna ile inamwagiliwa maji, hakuona kumwagilia, aliona tu pesa. Watu wengine tusione pesa, ndoa ni zaidi ya pesa. Haleluya. Tupalilie hii, tupalilie yenye umepewa, shikilia, palilia, usione tu pesa. Tengeneza vizuri. Akaenda akatobolewa macho, akapelekwa na kata hii iwe fupi kidogo. Alipoenda kule kusiaga ngano, Wafilisti wamekaa kwa palace. Samson analetwa, anasema analetwa na kijana, maana hana hata macho. Maono, vision imeenda. Ukikosa vision, lakini akaenda. Wenye wamemtoboa macho wako na macho lakini hawaoni nywele ya Samson ikimea. Hiyo tu nashukuru Mungu kwa hiyo. Maana hao wenye wanatoboa maadui wako na macho lakini hawana macho ya kuona nywele ikimea. Hawana macho ya kuona nywele ikimea. Na kitu kizuri na nywele, hata ikinyolewa uwaga inaweza mea. Yaani inanyoa kila wiki lakini inamea kila wiki. Hiyo tu ndio uzuri wa nywele, inamea.
Inamea.
Hata ajua anyoe namna gani, hata anyoe na wembe kipara, bado hiyo nywele itamea tu. Lakini adui naye haoni nywele inamea. Ako na macho ya kuona Samson lakini hana macho ya kuona nywele. Vizuri, Mungu amewanyima macho. Wakati mtu anaanza kukua hawataona, watastukia.